Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi moja kwa moja. Basi tuingilie masuala ya siasa ambapo vuguvugu la National Super Alliance NASA limetangaza rasmi kamati ya mikakati litakalohusika kujadili mbinu za kumpata mgombea urais miongoni mwa viongozi wanne katika muungano huo. Kamati hiyo ya watu 12 inajumuisha watu watatu kutoka vyama vya ODM, Wiper, Ford Kenya na ANC. Vinara wote wanne Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula waliafikia uamuzi huo baada ya kuandaa mkutano faraghani hapo jana.
They will start work immediately and make proposals which will be ratified by the leadership of the coalition on matters including the following. 1, joint platform manifesto and blueprint on issues of concern and on challenges facing the country. 2, the organizational framework and structures for the coalition and its secretariat. 3, audit of the electoral system, election laws and processes, and the capacity of IEBC to conduct free and fair elections.
This is a preliminary but vital step in establishing a grand coalition and the National Super Alliance. The Super Alliance is a coalition for purposes of cementing opposition unity in the 2017 elections and forming a people-focused government thereafter.
It carries on broad groups including trade unions, business community and employers, the civil society, self-help groups, women and youth organizations, chamas, meaning political parties, transport associations, religious organizations, student organizations, and individuals.
On every account today, Kenyans see more doom and gloom every day than success and prosperity. Strikes, public theft, exclusion, insecurity, rising cost of living, unemployment, an endless war in Somalia, and bad governance are now the order of the day in our lives. We want to bring hope and happiness back to our land.
Moja kwa moja basi tuungane na mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Jeff Kirui ambaye anaungana nasi kutoka studio zetu katikati mwa jiji la Nairobi. Jeff, kwanza kabisa tueleze itachukua muda gani kwa kamati hii ambayo imeundwa leo kutoa mapendekezo kuhusiana na ni nani anayepaswa kusimama katika wadhifa wa urais?
Naam, asante sana Mashirima. Kidogo kuna changamoto ya mawasiliano, lakini ilivyo sasa Mashirima, ni bayana kwamba viongozi hao wote wanne wamejumuika pamoja kuweza kuweka nguvu zao pamoja ili kuweza kuing'atua ama kuibandua uongozini serikali ya Jubilee, na wameweza kuandaa mkutano wao wa kwanza wakielekeza katika kaunti ya Bomet, ambapo kulingana ama kwa mujibu wa kinara wa ODM Raila Odinga ni kwamba hiyo hatua iliafikiwa kufuatia ombi la gavana wa Bomet Isaac Ruto ambaye ameweza kuwaomba viongozi hao kwenda katika kaunti hiyo kuweza kuandaa kufanya mkutano huo. Kumbuka kwamba kumekuwa na hatihati kwenye chama cha Mashinani ambapo wamekuwa wakisema kwamba hatua ama uamuzi wao kujiunga na upande wowote itategemea ni vipi watafaidi kutokana na ama kuja pamoja. Na baadhi ya yale mambo ambayo wanataka kuyaangazia ni suala la ugatuzi. Wanasema kwamba kila upande wowote ambao unataka kujiunga nao chama cha Mashinani ni kwamba sharti watimize asilimia 45 ielekezwe kwenye serikali za kaunti. Na ilivyo sasa Mashirima, kamati iliyobuniwa imeweza kuangazia kila chama, vyama nne ambavyo vimeweza kuamua ama kuwafikia uamuzi wa kubuni chama cha NASA, watatu kutoka kila upande, watatu wa chama cha ODM, watatu kutoka chama cha Wiper, Watatu kutoka chama cha Ford Kenya, ila sasa ni wawili tu ambao wameweza kuteuliwa kwa chama cha ANC. Wanasubiri mtu mmoja ambaye atajaza pengo hilo ili basi iwe idadi yote ikamilike iwe 12. Na Mashirima, ilivyo sasa ni wazi sasa kwamba uwanja ama ukumbi wa kisiasa humu nchini umefunguka rasmi, na tusubiri kuona yale ambayo tunatarajia kwenye ukumbi huo, ikizingatiwa sasa kwamba upinzani unajaribu kuweka nguvu zao pamoja. Mashirima.
Jeff, hafla ya kwanza ya muungano wa NASA unatarajiwa kuwa Jumamosi hii huko Bomet. Je, viongozi hao walisema ama waliweza kutoa sababu za kwa nini hafla hiyo itafanyika Bomet?
Naam, asante sana Mashirima. Kama nilivyotaja hapo awali ni kwamba wamesema ilikuwa ni ombi la gavana wa Bomet Isaac Ruto, ambaye kwa mujibu wa Raila Odinga ni kwamba gavana Isaac Ruto aliwasilisha ombi kwa viongozi hao wa NASA kuandaa kikao ama mkutano wao wa kwanza wa kisiasa katika kaunti hiyo ya Bomet. Kumbuka kwamba kumekuwa na masala ama mambo ambayo yamekuwa yakichipuka katika eneo hilo. Kumbuka kwamba hilo ni eneo ambalo limetajwa kuwa ni ngome ya upande wa serikali, na hivi sasa gavana wa Bomet Isaac Ruto anajaribu kila hali kujiweka hapo kuwa jogoo ama kigogo wa siasa eneo la South Rift. Kumbuka kwamba anapambana sana na naibu rais William Ruto kuweza kuchukua hatamu za uongozi katika eneo hilo, ikizingatiwa kuwa ukiangalia upande ule mwingine wa kaskazini ama bonde la ufa upande wa kaskazini North Rift, ni kwamba naibu rais William Ruto ameweza kukita misisi sana kule, na ukiangalia upande wa South Rift kila mmoja sasa anajaribu kuchukua zile kura, na ndiposa viongozi hao wa NASA wameweza kuelekeza kampeni yao eneo hilo kujaribu kuona kama itawezekana kuweza kung'ofua kipande kidogo cha kura cha upande wa bonde la ufa ama South Rift. Mashirima.
Naam, asante sana Jeff Kirui hapo akiwa anatueleza kuhusiana na mikakati ya vuguvugu la NASA ambayo wameweza kutangaza hii leo kamati yao ya kujaribu kubuni mbinu ya kumchagua yule ambaye atakayepeperusha bendera ya wadhifa wa urais kutoka kwa viongozi wale wanne wa vyama vinne ambavyo vimeweza kuungana katika vuguvugu hilo la NASA. Lakini ili tuweze kujua wale ambao wameweza kuteuliwa kutoka kwa vyama vyote hivyo vinne, kati ya wale walioteuliwa katika kamati hiyo ni seneta wa Siaya James Orengo, seneta maalum Agnes Zani na mbunge Timothy Bosire kutoka chama cha ODM. Chama cha Wiper nacho kimeweza kuwateua seneta wa Machakos Johnston Muthama, kiongozi wa wachache katika bunge la taifa Francis Nyenze na naibu kiongozi wa chama cha Wiper Farah Maalim. Chama cha Ford Kenya nacho kinachoongozwa na seneta Moses Wetangula kimewateua mbunge wa Tongareni Eseli Simiyu, mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa na seneta wa Kakamega Boni Khalwale ambaye ni naibu kiongozi wa chama hicho. Vivyo hivyo chama cha ANC kinachoongozwa na Musalia Mudavadi kimemteua mbunge wa Nambale Sakwa Bunyasi na naibu kiongozi wa chama hicho ambaye aliwahi kuwa waziri katika serikali ya NAK Kipruto Arap Kirwa. Pia chama hicho cha ANC kimeweza kutaja kuwa wataweza kutangaza yule mtu wa tatu ambaye ataweza kuwakilisha katika kamati hiyo. Tuendelee na taarifa zingine, hii ikiwa inahusu shughuli ya kuwasajili wapiga kura humu nchini. Vihiga, Nyeri, Kisii, Kericho, Kakamega, Bungoma, Siaya na Kitui ni baadhi ya kaunti ambazo zimeandikisha idadi ndogo zaidi ya wapiga kura licha ya kuwa na uwezo wa kuwasajili wapiga kura zaidi. Zaidi ya wapiga kura 1,500,000 wamesajiliwa kuwa wapiga kura katika kipindi cha muda wa wiki mbili. Tume hiyo pia, yani ya IEBC, imesema imeanza mikakati ya kusajili wafungwa na wanafunzi katika vyuo vikuu.
Preliminary data shows that a total number of 1,539,879 Kenyans, representing 53.94% of the week 2 cumulative target, have applied to be registered as voters. This represents 25% of the upper target of 6 million voters and 38.50% of the lower limit target of 4 million voters. In our last briefing, the Commission informed the public that it had found out that 926 records of voters had shared identification documents. We wish to state that as of now, 50,174 records of voters have been confirmed to be legitimate. The cleaning up of the register of voters is an ongoing exercise. It's a continuous process.
Tukisalia na hayo, kulikuwa na maandamano katika afisi za Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC tawi la Kajiado, wenyeji wakidai kuwa shughuli ya usajili wa wapiga kura inakumbwa na ukiukaji mwingi wa sheria, hali kadhalika siasa. Zaidi ya vijana 200 waliokuwa wamebeba mabango na vipeperushi vinavyokashifu IEBC na walitoka sehemu mbalimbali za eneo bunge la Kajiado ya Kati waliingia kwa nguvu katika afisi za IEBC na kuwavuruga maafisa wa tume hiyo waliokuwa wakiwasajili watu.
Huyo kijana alichaguliwa na IEBC, na wakati alifanya interview na akapita, akaenda kufanya hiyo kazi. Tumeshindwa kwa nini alienda kuvutwa kazi na simu ama alivutwa na barua? Sababu gani? Hawezi ongea na Nkedianye, hawezi ongea na Memusi, na hawezi ongea na MCA fulani. Wakaenda dina wakasema mfute huyo kijana sababu hatuna namna kuona hiyo file. Sasa ndio tunasema huyu jamaa hatuna amani na yeye.
Saitabao anatunyanyasa sisi watu wa huko mashinani. Watu wa Dalalekutuk Ward, clerks, they are about 63. Na wale watu tunaendelea kukata nao kura, they are selected people. Watu wamechaguliwa huyu na huyu, they are appointed. Wale sisi tunaumia tukiwa Dalalekutuk Ward, tunaumia kwa sababu Saitabao ametuumiza. Wale clerks sisi tulikuwa tunataka waingie wafanye hizo kazi, hakuna.
Kiongozi kama huyo kama anaweza kuegemea mrengo moja ama mwingine, hiyo ni kumaanisha sisi kama wananchi hatuna imani na yeye. Na amekuwa akihangaisha watu, ukijaribu kuja kukata kura kama wewe hauna connection na Memusi ama Nkedianye, amekuwa na maswali mingi, amekuwa na kutuma watu shughuli mingi, na hiyo hatutawezana naye.
Na turejelee taarifa yetu ya awali kuhusiana na kikao ambacho IEBC ilikuwa na wanahabari mapema hii leo, ambapo waliweza kutangaza kuwa kaunti za Vihiga, Nyeri, Kisii, Kericho, Kakamega, Bungoma, Siaya na Kitui zimeandikisha idadi ndogo ya wapiga kura licha ya kuwa zina uwezo wa kuwasajili wapiga kura zaidi. Hivi sasa basi tunaungana kwa njia moja kwa moja na mwanahabari wetu Nick Wambua ambaye alikuwa katika kikao hicho. Kunradhi Nick, hebu tueleze kama kuna sababu zote ambazo IEBC imeweza kutoa kutokana na suala hilo la kaunti hizi kuandikisha idadi ndogo ya wapiga kura.
Mashirima, ni kuwa katika baadhi ya matatizo ambayo IEBC imeweza kutangaza kuwa yanakumba shughuli hii ya kuwasajili Wakenya kuwa wapiga kura, basi ni swala moja tu kuu ama tatizo moja kuu ni kuwa wengi ama baadhi ya viongozi wameripotiwa kuweza kuwasafirisha wapiga kura kutoka maeneo mengine kuja maeneo ambao wao wenyewe wanaomba nafasi za kupiga kura, na hivyo basi ili kuweza kuongeza ile idadi ya wapiga kura ambao bila shaka watapiga kura kwa jina lao, watapiga kura kwa faidi hao wanasiasa. Hili ni jambo ambalo IEBC inataja kuwa ni changamoto moja kubwa zaidi ambayo imekumba tume hiyo wakati wa kusajili wapiga kura. Lakini Mashirima, kando na hilo, nitolewe tu kwamba kuna baadhi ya kaunti ambazo tayari zimeandikisha matokeo mazuri tu kuhusiana na zoezi hili la kupiga kura, ikiwa sasa na wiki mbili ambazo zimekamilika, tukiwa pia tumesalia na wiki mbili ili shughuli hii iweze kukamilika. Na hivyo basi kaunti ambayo inaongoza katika nafasi ya kwanza zaidi ya kuandikisha idadi kubwa kulingana na vile IEBC yenyewe ilikuwa imetarajia ama ilikuwa imeweza kuweka mikakati yake na kusema kuwa hii ndio idadi ambayo tunatarajia kutoka kaunti ya Kajiado. Kaunti hiyo imeongoza kwa asilimia 92, kumaanisha kuwa basi ni asilimia 8 tu ambayo kwa sasa hawajaweza kujisajili kuwa wapiga kura, lakini pia wana yale matumaini kuwa kaunti hizi zitaweza kuongeza idadi iwe zaidi, labda baadhi ya kaunti ziweze kuwa Kuadhimisha ile idadi ambayo IEBC ilikuwa inataka iwa kabla ya zoezi hili kukamilika tarehe 14 mwezi Februari. Lakini Mashirima, pia kuna jambo moja ambalo IEBC imeweza kusema kupitia kwake Wafula Chebukati, mwenyekiti wa tume hiyo, kwamba kwa sasa watahakikisha kuwa pia wafungwa wataweza kupiga kura. Hili ni zoezi ambalo kwa mara nyingi sana katika chaguzi ambazo zimepita hawajaweza kupata nafasi ya kupiga kura, lakini wanasema kuwa kwa sasa wapiga kura wataweza pia kutoka katika gereza, na hivyo basi wana uhuru wa kuweza kupiga ama kuweza kumchagua rais ambaye wanamtaka aweze kuongoza wao pia kama wale Wakenya wengine ambao wako huru kwa sasa. Na pia wanasema kuwa wataweza pia kuhakikisha kuwa zoezi hili linafanyika katika vyuo vikuu, hivyo basi kuhakikisha kuwa katika kila chuo basi wanaweka kituo pale, wale wanafunzi ambao labda hawataweza kusafiri ama ambao hawajaweza kusafiri kwenda kujiandikisha majumbani kwao, basi waweze kupata nafasi kujiandikisha kuwa wapiga kura katika vyuo vikuu. Mashirima, basi pia wamesema kuwa kuanzia kesho kuna kikao ambacho kitakuwa kuweza kuangalia maswala pia ya usajili ya wale wapiga kura ama wale wa Kenya ambao wako nje ya taifa, waone iwapo wataweza kupiga kura na iwapo kweli wataweza kuwaruhusu kujiandikisha kuwa wapiga kura, ni hatua zipi ambazo watatumia. Kwako Mashirima.
Sana Nicholas Wambua hapo akiwa anatueleza zaidi kuhusiana na yaliyojiri hii leo katika kikao cha IEBC na wanahabari, ambapo ameweza kututajia baadhi ya kaunti ambazo zimeandikisha idadi ndogo ya wapiga kura licha ya kuwa zilikuwa zinatarajiwa kuwa na wapiga kura zaidi ambao wataweza kusajiliwa. Katika muda usio mrefu, mtazamaji, nitarejea na taarifa za yanayojiri. Usiondoke.